King'ang'anizi aliyeushindauMati, sehemu ya 5.
Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri.
Somo letu leo lina kichwa kisemacho katikati ya giza nene, mwite Bwana. Watu ambao walikuwa wanamzuia Bartimayo walisahau wito wa Yesu kwa watu kama Bartimayo. Ukitazama aya za juu katika Marko hii sura ya 10, 13 mpaka 16, Yesu alipoletewa watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake waliwakemea. Yesu alipoona alichukizwa, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana walio kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Yesu katika Marko 10:15 akaongezea na kuwaambia, amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Bartimayo alimfuata Yesu katika ushawishi kama wa mtoto mdogo. Iliwapasa watu hawa wamshike na hata kumpa support kwenda kwa Yesu, lakini katika hali ya upofu wao, ubinafsi na choyo, wakamzuia, wakamkemea na kumchukulia kama asiyestahili kumwita Yesu. Lakini Bartimayo alipaza sauti yake, kwani hii ndiyo ilikuwa siku yake, nafasi yake ya pekee. Alishindwa kwenda kwa Yesu katika mapito yake yote, asingeweza. Alishindwa kumtafuta Yesu kwa sababu ya hali yake duni, lakini Yesu alipopita karibu naye, hili la kupaza sauti na kuita aliliweza. Je, wewe na mimi kuna sehemu tumewahi kuwatendea wengine kwa namna hii? Je, tumewahi kuwa wahanga wa treatment kama hii? Usikubali chochote kikuzuie kumfikia Yesu Kristo Bwana wako. Mwite Yesu, paza sauti yako. Hebu turejee kwa Samsoni kidogo. Baada ya kuishi maisha ya uasherati, ulevi na yasiyompendeza Mungu muda mrefu, licha ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu, Samsoni hatimaye alipoteza nguvu na macho yake kwa Delila, mwanamke aliyeishi naye katika maisha ya uasherati nje ya ndoa. Samsoni alipokuwa katika upofu wake ndani ya magereza ya Wafilisti, akiwa ameletwa sehemu ambapo angekuwa mwenyewe akutane na Mungu wake aliyemweka katika upofu huo, kwani macho yake yalimzuia kumwona Mungu wake, akamkumbuka. Alipokuwa akizomewa na kukemewa na Wafilisti katika sherehe ya kutukuza masanamu yao, Samsoni kwa unyenyekevu alimwita Mungu wake akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hawa Wafilisti wote, na watu waliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Rafiki, mwite Mungu katika upofu wako, ukauone ukombozi na utukufu mkuu. Mwite Mungu hata unapohisi hufai na umepotoka. Hujapotoka kuliko Samsoni. Mungu alimsikia Samsoni akiwa katika kudharauliwa na akipitia maumivu makali ya upofu uliotokana na kutobolewa macho yake. Ukiwa katika maumivu yako na upofu wako, mwite, atakupa nguvu na kukushindia. Baba mpendwa, tunakiri kwamba Sisi tu vipofu kama Bartimayo, lakini Kristo, upofu wetu mwingine umetokana na kuiacha njia. Kama Samsoni tumetobolewa macho. Yesu, kama Samsoni alivyokuomba, tunakuomba tupatie nguvu, turejee kwenye njia yako, tutendee miujiza, tutendee mema. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amen.
Bartimayo kipofu aliketi njiani, akasikia kutano
La Yesu akipita.
akapaza sauti, Yesu wangu nisikie, nahitaji mimi